Tukiwa kwenye viunga vya dimba la kwa Mkapa tunapoenda kushuhudia mchezo safi kabisa, Simba Sports Club wakiwakaribisha Prisons, na hapa nakutana na moja kati ya washabiki nguli kabisa. Bwana bi mkubwa, kwanza habari yako?
Safi mzima.
Safi kabisa. Leo hii Simba anaenda kumkaribisha tena Prison, na mara ya mwisho msimu uliokwisha alikuwa anakusumbua kweli Prisons. Leo ajira jela unakutana nao tena, vipi mashaka?
Leo yani leo sina mashaka nayo yoyote, namtandika
Kabisa.
leo. Leo nakwambia ukweli, yani sina tabu nao kwa jinsi nilivyogeuka, yani nina hasira leo, lazima nitamnyuka nne. Hata kama Dar City tulimuokota, lakini kwa hawa sasa pia nahisi tukiwafunga watu watasema tumewakota vile, maana juzi wametuambia tumeenda kuchukua maiti Muhimbili, tumekuja kucheza nayo. Haya leo sasa tukiwafunga pia sijui watatuambia tumeenda kufukua maiti sio monchwali, maana watasema tumeenda kufukua zilizokufa tukaja tukaziweka tuzifunge.
Na magoli yako leo, magoli ya Msimbazi unayaona yakienda kuwekwa nyavuni na nani hasa?
Leo kwanza naona hapa Medikage ana goli lake, Kanuti ana goli, Kibu pia ana goli.
Na mchezaji gani ndani ya kikosi cha Msimbazi huwa anakukosha kwelikweli na kila unapokuja kiwanjani huwa unatamani kumuona?
Yaani hakuna mchezaji nampenda mimi kama Boko.
Boko Rafael anakutazama hivi sasa, una nini cha kumueleza John Rafael Boko?
Yeah. Yaani ninachomwambia leo John kama mwanangu kashacheza, nishampaga kuku, nishamshobokea sana na jezi zangu zote naandikaga Boko. Namuomba mwanangu, yani leo kama ananielewa afu ananisikia, akazane mimi ni mama yake. Nilienda hadi Manungu nikamwambia mwanangu leo ukishinda nitakupa bata. Na nilimuona live. Kwa hiyo naomba mwanangu leo Boko ajitahidi, ajitahidi afunge. Namuomba ajitahidi kama mimi mama yake namuomba ajitahidi afunge.
Bwana Boko, mama yako anakusikia, mama yako anakutazama, na leo anatarajia ukafanye kitu kwa ajili yake na kwa ajili ya wanamsimbazi.
Sana aniombe.
Uzi wako huwa leo una nani mgongo?
Leo sijaweka Boko, leo uzi wangu una jina langu tu Kamburuta.
Lakini leo unatazamia goli ngapi kutoka kwa Boko?
Leo Boko namtizamia kama atagonga moja. Japokuwa wanamsema sema kazeeka nini, lakini mwanangu mimi namkubali na muamini.
Bado hajazeeka.
Wanaongea. Mimi huwaga nikivaga jezi yake nyumbani au nikichora kwenye shavu, huwa wananisema sana, huyo Boko kazeeka, Boko ana nini? Naumia sana Manzese pale wanavyosema sema. Ndio maana namuomba mwanangu Boko yani ajitahidi, anifute mama yake machozi, ananitia silesi kila siku.
Jamani,
Ananitia silesi sana.
Boko mama anakutazama, mama Boko anakupa mawazo kweli kweli.
Sana, yani ananitia silesi mpaka sielewi.
Na sasa safari hii una surprise gani kwa ajili ya mwanao?
Akishinda safari na surprise ya kumpa bata, nilimpa kuku tipuini na mnunulia bata.
Bata aliyenona
Bata kabisa mkubwa wa kike.
ashindwe mwenyewe,
Ashindwe, maana kipindi kile nilimpa jogoo tipuini, nataka nimpe bata aliyenona.
akishinda tu goli moja.
Yaani moja tu akishinda mimi nampa bata.
Una nini cha kumweleza Boko hapo?
Nataka nimwambie mwanangu, naomba ujitahidi, watu wanakusema sana, wananitukana mimi mama yako, kwa sababu nahisi katika siasa hizi zote mimi ndo ninayeandikaga jina la Boko mgongoni kwangu. Sijamwona mimi mpinzani mwenzangu mwenye jina la Boko mgongoni au kwenye shavu, ni mimi mama yake. Mtoto wa kike nimetamani kumpenda kama mwanangu. Kwa hiyo ninamsihi asintiege stress, ajitahidi kucheza ili na mimi ni akishindaga, unajua nikirudi nyumbani naambiwa, mama Boko leo mwanao kashindwa. Mimi kwetu Manzese kote wananiita mama Boko. Mpaka humu mpirani taifa nikiingia wananiita mama Boko.
Akuliwaze, akutoe stress.
Silesi yani imalize kabisa silesi zangu.
Shukrani mama Boko.
Haya, nakuomba Boko ufanye vizuri leo.
Bwana shukrani.
Unitoe silesi mwanangu.
Bwana.